Wazee mkiniita niko available anytime. Kwanza mambo ya culture. Hao vijana wenye wako hapa nyuma, tafadhali hiyo kelele yenu hatutaki. Hii ni sherehe ya wazee, lazima iheshimiwe. Mheshimiwa Omboko Milemba, hao vijana wako watulize. Wewe wakati ulikuwa unaongea watu wangu walitulia. Kwa hivyo mtulie, mtulie tuongee. Sawa sawa? Na heshima ni kitu muhimu sana. Hauwezi ukaleta vijana kwa mkutano ya wazee kuanza kuleta vurugu. Na hata hiyo vurugu sisi tunaijua sana. Kwa hivyo hao vijana wenye wako hapa, tafadhali munyamaze.
2027 itakuwa kali. Kama wewe ni mwanaume, vaa mshipi ikaze long. Kama wewe ni mama, vaa mshipi kwa skirt ikaze kwa long. Haitakuwa rahisi.
Nilisikia wenzetu wa UDA huko Mbale wakisema kwamba wanataka referendum, ati kwa sababu sijui boundary review imechelewa, sijui wanataka wodi mingi,
Lakini I read a sinister motive in that proposal, kwa sababu sisi ODM tumekuwa tukipigana tukisema tunataka mambo ya boundary review ifanyike. Hata wakati tulikuwa kwa maandamano tulikuwa tunasema hivyo, na hawa wanatukataza. Tunawaambia tunataka IEBC kuja mapema, wakachelewesha IEBC, wakasponsor cases, wakaenda kotini kusimamishwa kwa IEBC. Sasa wanangoja kama tumebaki na mwaka moja na nusu, ati wanasema oh, kabla tujaenda uchaguzi tulete referendum. We already know what you are up to. Hawa watu wanataka kusongeza miaka term of office from 5 years to 7 years ya MCA, ya mjumbe, ya senator, ya governor, ya president. Wananchi, muko tayari kutuongeza muda? Hadi sasa mimi mniongeze miaka ingine 2 ikuwe 7. Ati Mheshimiwa Omboko huyu akuwe miaka 7. Sisi we are saying this. The government, you have let us down. When we wanted a boundary review, you are not there to give us boundary review. When we wanted the IEBC to come as early as possible, you delayed the process. You sponsored people to go to court. And now you cannot come this last minute. Ati mnakuambia sasa, oh, kabla tujaenda uchaguzi, hii kura koti itakataa, wacha ati sasa tuende referendum. We know your intentions. We know your intention. And we are very clear that yes, we need a referendum on particular things. Kwa mfano, we need a referendum on the matter of the medical report. Ile baba alipitisha. Let us have referendum on that. But don't tell us the reason why we need a referendum ni kwa sababu ya mambo ya boundary review. Hiyo ni ukora, and me as your senator, I will accept a referendum that means good for the people of Kenya.